Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tutakuwa na episodi ya 7 ya TV show kutoka Marvel, She-Hulk Attorney at Law. Na katika episodi tulipata kujua mazumuni ya Josh kuwa karibu na Jennifer Walters, na kama nilivyosema katika review yangu ya episodi iliyopita, nilikuwa naamini kuwa mchizi wetu anaitwa Josh yupo pale si kwa ajili ya mapenzi ya dhati, ila yuko pale kwa madhumuni mengine kabisa, na anafanya kazi chini ya Hulk King. Na pia tulipata nafasi ya kumwona tena Abomination, na pia tulipata reference za project zinazofuata kutoka Marvel. Na kama wewe ni mpya ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, basi usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ndani ya chaneli yetu hii ya Vibandaumiza. Na sini ya kwanza kabisa tunakutana na Jennifer Walters akiwa home na akiendelea kuchati na Josh na akipanga deti mbalimbali kutoka mgawa mmoja hadi kwenda mgawa mwingine. Na Jennifer Walters sasa alijihisi mwanamke mwenye bahati kubwa kwa sababu watu wote aliokutana nao walikuwa wanampenda She-Hulk na si Jennifer Walters. Na Josh hapa alikuwa anamfanya Jennifer Walters kama mwanamke mwenye bahati, ila sasa kujua kuwa Josh alikuwa pale kwa madhumuni ya kuchukua damu yake na kuituma kwa Hulk King. Na Jennifer Walters alikuwa anamfikiria Josh muda wote hadi muda anapokuwa kazini. In short, Jennifer Walters alikuwa anazama kwenye mapenzi mazito sana na adui wake. Na baada ya kwenda out kama mara tatu hivi, Josh anafanikiwa kumla mzigo na baadaye kufanikisha kuchukua picha na damu ya She-Hulk na kuituma kwa Hulk King. Ila hisini ilikuwa na maswali mengi sana. Je, Josh alifanikiwa vipi kuchukua damu ya She-Hulk? Au alimpiga dawa ya usingizi na kufanikiwa kuchukua damu yake? Kwa sababu tunaona hapa alimpiga picha kwa kutumia flashi ambayo kidogo ingemshtua She-Hulk na kuamka. Au Josh alishindwa kuchukua damu ya She-Hulk na kuzuga kwa kutuma picha kwa Hulk King? So kama nilivyo review katika episode iliyopita, kuna hints nyingi sana tutampata The Leader kama adui namba 1 ndani ya hii show, pamoja na connection yake na movie inayofuata ya Captain America. Na pia tumepata info zaidi kuhusu Intelligentsia. Tukiacha na Intelligentsia kama website inayochukua masupahero, pia Intelligentsia ni kikundi cha wahalifu ndani ya ulimwengu wa Marvel ambacho kina The Leader ambaye tulimuona ndani ya Incredible Hulk na adui namba 1 ndani ya Captain America New World Order. Pia tuna MODOK, kijeba hichi chenye ubongo mkubwa ambao huyu mchizi sasa tutamuona kwa mara ya kwanza kabisa mwakani katika movie ya Ant-Man Quantumania, ambao pia tutapata nafasi ya kumuona adui namba 1 kabisa ndani ya Multiverse Saga, mtu mzima Kang the Conqueror. Na hawa jamaa sasa, kama jina linavyosema Intelligentsia, ni wana wenye maakili mengi sana, na ndo hawa sasa ambao watatumia hii damu ya She-Hulk ambao ndani yake kuna gamma radiation na kuchanganya na nguvu fulani ya kicosmic na kuanza kutengeneza viumbe vingine, especially Hulk maarufu sana ndani ya ulimwengu wa MCU anayeitwa Red Hulk. Na tunaona hapa pia baada ya Josh kula mzigo na possibly kuchukua damu ya She-Hulk alimpotezea mazima, na kwa lugha mtandaoni tunasema ni ghosting, au kwa wale maplayer tunasema hit and run, yani unapiga mzigo na kusepa. Na hiki kitu sasa kilimchanganya sana She-Hulk, yani alikuwa katika hali isiyoeleweka. Na baadaye sasa parole officer wa Abomination ikabidi amtafute She-Hulk na kumuelezea situation nzima kuhusu Abomination. Na hapa sasa wanatakiwa tambue kitu kimoja, kwa sheria za Marekani, kama ukiachiwa huru kwa tabia nzuri kabla ya muda wako, kuna mapolisi special unakuwa unawekewa kwa kipindi maalum ambao wanacheki mwenendo wako wa kimaisha, na kama upo vizuri basi unaachiwa uraiani, ila kama ukikiuka baadhi ya vitu basi unaweza rudishwa rumande. Kuna condition moja ambayo alipewa Abomination kuwa lazima avae kifaa maalum mguuni ambacho kitamzuia kubadilika na kuwa Abomination, na hiki kifaa kilikuwa kinaonesha sasa huko alipo atakuwa amebadilika na kuwa Abomination. Na huyu polisi kwa kuogopa kwenda peke yake, basi akamcheki She-Hulk waende naye pande hizo. Na huko wanatambua kuwa kwa maelezo ya Abomination kifaa kiliharibika baada ya kuanguka kwenye fensi wakati akimkimbiza kuku wake. So kesi inaishia hapo na polisi anasepa kurudi town, na Jennifer Walters anabaki kwa sababu gari yake iliharibiwa na kiumbe kimoja kinaitwa Man Bull, yani kwa lugha ya Kiswahili ng'ombe dume mwanaume, ambaye alikuwa ni kiumbe mwenye hasira na alikuwa yuko pale kwa ajili ya therapy kutoka kwa Emily Blonsky aka Abomination, na ambaye pia ni character ndani ya ulimwengu wa MCU na ni moja ya maadui wakubwa wa The Punisher. Kwa hiyo pia inaweza kuwa hinti ya ujio wa The Punisher ndani ya MCU.
Na pia tunakutana na mchizi mmoja anayeitwa El Güera, ambayo hili jina ni la Kispanishi ambalo kwa Kiingereza linamaanisha eagle, na huyu mchizi ni mutant ndani ya ulimwengu wa Marvel. Maybe tutakuja kumjua vizuri hapo baadaye katika project zinazofuata ndani ya ulimwengu wa MCU. Na huyu mchizi El Güera alikuwa na reference fulani hivi kuhusu Zorro. Nadhani kwa wale wazee wa mamovie tunamjua vizuri Antonio Banderas kutoka movie yetu ile ya Desperado na magita yetu ya Kispanishi hadi movie zetu za Mask of Zorro, na bila kusahau movie nyingine ya Antonio Banderas inayoitwa Assassins aliyocheza na Sylvester Stallone. Na baadaye wakati Jennifer Walters akijaribu kutafuta service ya internet, anakutana na memba wengine ambao walikuja kwa Abomination kwa ajili ya therapy. Na hii therapy yake sasa alikuwa anaita Abomaste, yani kaunganisha jina lake la Abomination na salamu ya Kihindi ya Namaste. Tunakutana pia na mchizi mmoja anaitwa Porcupine, ambaye mchizi huyu baada ya kumtafuta kwenye rada inasemekana kuwa alikuwa ni mwanasayansi ndani ya jeshi la Marekani na alidesign hii suti akiamini kuwa jeshi la Marekani litamlipa kwa kazi yake, ila kwa bahati mbaya sasa wanampiga chini, na kutokana na hilo akawa anatumia hii suti kwa ajili ya kufanya uhalifu na kujipatia pesa. Nadhani kaja hapa kwa Abomination kwa ajili ya kutuliza jazba zake za kimaisha. Na memba mwingine hapa ni huyu anaitwa Saracen, ambaye mchizi ni vampire ndani ya ulimwengu wa MCU na ni moja ya mavampire wenye ulimi mkubwa ndani ya ulimwengu wa MCU. Nadhani hii inaweza kuwa reference ya ujio wa movie yetu pendwa ya Blade, ingawa wiki hii tumepata taarifa mbaya kisera baada ya director wetu kuamua kuachia ngazi, ila nadhani tutapata director mpya muda si mrefu. Na cha kushangaza sasa tunakutana na kibaka hiki kilichojaribu kuchukua damu ya She-Hulk ndani ya episodi ya 3 na kushindwa, na mchizi pia alikuwepo hapa kwa ajili ya therapy ya Abomaste. Na hapa sasa Jennifer Walters aka She-Hulk alipata mawaidha mbalimbali ya jinsi gani ya kupunguza jazba, na hawa jamaa walimshauri afute namba ya Joshi. Na baadaye tunamwona Jennifer Walters anaenda kupiga mvuke au kama msukuma enzi za COVID. In short, tukiachana na issue ya umvuke kuzibua njia ya upumuaji, pia inasaidia sana kuondoa stress. Na kama umefanikiwa kuishi nchi za Asia, kuna sehemu nyingi sana kama hizi ambazo watu hutulia na kuondoa stress. Na baadaye Jennifer Walters anasepa town na gari la kubeba magari mabovu. Episode ilikuwa fresh kimtindo, especially hii scene ya mwisho ambayo tulimuona Joshi akifanya mambo yake hapa baada ya kuchukua damu ya She-Hulk na kutuma message kwa Hawking, mwana ambaye yupo nyuma ya hii website ya Intelligentsia. Ila binafsi bado nasubiri sana ujio wa Daredevil ndani ya TV show yetu ya She-Hulk. Nadhani hawatutendei haki mafani wao. Na kwa episode ya 8 ya She-Hulk tukutane tena wiki ijayo. Stay tuned.